Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale unapoendelea kufuatilia. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Topiki hii inasema hivi: ishara sita Mungu anataka kukupa kitu kikubwa maishani mwako ila haujajua. Unapoona ishara hizi, jua Mungu anataka kuachilia baraka juu yako, baraka za kufanikiwa. Maandiko yanasema mtu apatapo utajiri asijisifu kwamba akili zake ndo zimemfanikisha, maana Mungu ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Utaona haya. Cha kwanza ni majaribu makubwa. Zaburi 23 maandiko yanasema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana Mungu ndo gongo lako na fimbo yako. Ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe kitafurika. Lakini pia Yakobo 1:1-2 anakuambia ujaribiwapo usiogope, maana ni kupitia kujaribiwa imani yako unapata saburi, unapata baraka. Mbili, unaanza kuongozwa na Roho. Yaani unashangaa roho yako ni kama inakuongoza. Ulikuwa ni mtu ambaye upo kimwili, lakini unashangaa hautaki tena kuenda kimwili. Unakuwa unatamani kusikia roho inasemaje, unatamani kusikia Roho wa Mungu anasemaje, au hata muda mwingine unatamani usikie unabii unasemaje, unataka usikie neno linasemaje. Ukianza kuongozwa na neno, ukianza kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukianza kuongozwa na unabii wa Mungu au kile kinachoenda na neno au na Roho Mtakatifu, ina maana hapo unaelekea kufika kwenye hatima ya Mungu kwenye maisha yako. Tatu, unashangaa unaongeza kasi ya kumtafuta Mungu. Ulikuwa ni mtu ambaye una uzembe uzembe, lakini ghafla unaona kasi ya kumtafuta Mungu inakuja. Na kasi hiyo muda mwingine inaletwa na majaribu, au muda mwingine unakuta hamu na nguvu ya kusoma neno, kuchambua neno, kulistadi neno au kuomba inaongezeka. Hiyo jua ni Mungu anakaribia kukufikisha level fulani kubwa kwenye maisha yako. Nne, unashangaa milango inaanza kufunguka. Kuna milango iliyokuwa inafungwa inaanza kufunguka, au Mungu anaanza kukuonesha kwenye ndoto. Unashangaa labda ataanza kukuonesha kile kilichokufunga, labda ulikuwa kijijini au kipindi uko shule. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonesha si kwamba urudi nyuma, ila anakuwa anakuonesha ili uvunje hayo mamlaka za giza. Ataanza kukuonesha vitu ambavyo viliwahi kufunga, labda kama ni kwenye ukoo au maadui zako, ili kusudi Mungu anataka ujitoe kwenye vifungo vyote ili uweze kusimama na yeye ili akufanikishe. Lakini pia tano, unashangaa Mungu anakutenga na baadhi ya watu, isolation. Sasa unashangaa kuna watu ni wanafiki, Mungu anawaweka wazi. Wachawi anaweka wazi, hata kama alikuwa ni ndugu yako au rafiki yako, ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo Mungu utashangaa ataonesha yeye ni nani. Muda mwingine atakuonesha kwenye ndoto, ulikuwa unamwona ni mtu mzuri, lakini ndotoni unashangaa amekuwa adui yako. Au kwenye ulimwengu wa kawaida unashangaa amegeuka, amekuwa adui mkubwa, au anafanya vitu kinyume na wewe. Ina maana Mungu anataka akutenge na watu wasio sahihi. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 15 mpaka 18, utagundua hivi kwamba anakuambia, je, kuna uhusiano gani kati ya ufalme wa Mungu na sanamu? Kuna uhusiano gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Kati ya giza na nuru? Kati ya shetani na Beliali? Kati ya Yesu Kristo na Beliali, au kati ya Yesu Kristo na shetani? Hakuna uhusiano. Kwa hiyo anakuambia toka katikati yao, jitenge nao. Lakini mwisho kabisa utakachokiona, wengi wanapofika hiyo level huwa wanahisi kama upweke, si nini. Inaweza iwe ni familia, ni mke, ni mume, ni watoto. Yaani Mungu kama anataka kutumia au anataka kubariki, kuna vitu vitatokea ambavyo kwa akili ya kawaida utasema hii mbona ni kama anapoteza, lakini mwisho wa mwisho utamshukuru kwa sababu utagundua wale watu ambao ulikuwa unawang'ang'ania kumbe walikuwa wanazuia hatima na maisha yako usisonge mbele. Sita na mwisho, unashangaa Mungu analeta baadhi ya watu kwenye maisha yako. Tunamuona Mungu kwanza pale, kabla ya hapo tunaona tano, Mungu alimtenga Yusufu na ndugu zake, aliweza kuwaona ni watu wa aina gani. Lakini pia tunaona kupitia hicho Mungu alienda kumbariki. Lakini hichi cha mwisho Mungu analeta baadhi ya watu. Tunamwona Jonathan kwa Daudi. Hata kama Sauli alikuwa anataka kumuua, lakini Jonathan aliweza kumsaidia. Kwa hiyo kuna wengi pia Unashangaa wanakuja kwenye maisha ya watu kuwainua. Tunaona Farao kwa Yusufu, tunaona Nebukadreza kwa Daniel. Mungu anaweza kuleta watu wakuu au mtu wa kawaida lakini akakusaidia. Lakini pia tunaona yule mfanyakazi wa Naaman alikuwa ni house girl, lakini aliweza kuleta taarifa njema ambayo ilimfanya Naaman aje Israeli na Elisha amsaidie kumfungua na kujichovya kwenye maji mara 7 na kupata uponyaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kushangaza utaanza kuviona kwenye maisha yako, na unapoona haya mambo yanatokea, ni majira yako ya kuwa vizuri sana na Mungu, kusimama kwenye neno, kusimama ukimsikiliza Roho Mtakatifu ukiongozwa naye, kusimama katika ile kweli na kujitenga na uharibifu, ili majira yako usipitwe. Wengi wamepitwa na majira yao ya baraka za Mungu, leo wanajuta, au wengi wamechelewa, wameanza process upya. Wana wa Israeli wangeweza kusafiri ndani ya muda mfupi jangwani, lakini kwa sababu walishindwa kujua majira ya kuinuliwa kwao, wakawa ni watu wa kunungunika, wakawa ni watu wa kulaumu kwa sababu ya majaribu, wakajikuta wanakaa jangwani kwa muda mrefu. Na wengi wa Kristo, Mungu anakuwa anataka wainue anapoleta majaribu, lakini wengi wanaishia kulalamika, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaishi maisha yasiyomwamini Mungu, wengine wanaacha imani na majira yao yanapita. Unashangaa wanazidi kuteseka, na wakati Mungu alikuwa ameandaa mambo makubwa kwa ajili yao. Kumbuka, Mungu anahitaji kila mtoto wake ambariki. Wewe hapo ulipo ni mtoto wa Mungu na anataka akubariki. Kwa hiyo usijione wa kawaida. Wewe ni mwana wa ufalme na ni mwana wa Mungu. Usikate tamaa, usichoke, usiogope. Hata kama ni majaribu yapi, unaweza kuhisi ni kama yanakuja kama mvua yanataka kukuua, lakini kupitia hayo majaribu Mungu ameandaa baraka kubwa na neema kubwa. Usipochoka, usipokata tamaa na ukazidi kumpenda na kumwamini. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.